Donald Trump amekuwa na msimamo thabiti dhidi ya harakati za wanaojihusisha na jinsia moja nchini Marekani. Katika utawala wake alichukua hatua kadhaa zilizolenga kupunguza haki na ulinzi kwa jamii hiyo, yaani watu wanaojihusisha na jinsia moja. Kupinga harakati za ushoga, Trump alionyesha wazi upinzani wake dhidi ya harakati za ushoga nchini Marekani. Katika hotuba na mahojiano mbalimbali, alieleza kutokubaliana kwake na juhudi za kutetea haki za mashoga. Ikumbukwe mnamo Julai 2017, Trump alitangaza kupitia mtandao wa Twitter ambao kwa sasa unafahamika kama X, ambapo alisema watu wanaojihusisha na jinsia moja hawataruhusiwa kutumikia jeshi la Marekani katika nafasi yoyote. Tangazo hili lilipingwa vikali na makundi ya haki za binadamu na kusababisha mijadala mikali nchini humo. Na kufuatia ulinzi wa kisheria, Donald Trump alifuta mwongozo uliokuwa ukilinda wanafunzi wanaojihusisha na jinsia moja dhidi ya ubaguzi katika shule za umma, hatua iliyozua wasiwasi kuhusu usalama na ustawi wa wanafunzi hao. Matamshi na sera hizi zimesababisha hofu na wasiwasi wa miongoni mwa wanajamii wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja nchini Marekani. Makundi ya kutetea haki za binadamu yaliongeza juhudi za kupinga sera hizi na kutoa msaada kwa walioathirika. Ila msimamo wa Donald Trump dhidi ya harakati za wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja uliathiri kwa kiasi kikubwa haki na ulinzi wa jamii hiyo nchini Marekani. Ingawa baadhi ya sera zake zilipingwa na kufutwa na mahakama ya Marekani, athari zake bado zinaonekana katika mijadala ya kisiasa na kijamii kuhusu haki za wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Donald Trump alichukua hatua kadhaa zilizolenga kupunguza haki na ulinzi kwa jamii hiyo wakati wa utawala wake wa kwanza. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kupiga marufuku watu wenye jinsia tofauti kutumikia jeshi la Marekani na kufuta mwongozo uliokuwa ukilinda wanafunzi wanaojihusisha na jinsia moja dhidi ya ubaguzi katika shule za umma. Hata hivyo, katika kampeni yake ya uchaguzi wa mwaka 2024, Donald Trump alionyesha nia ya kuendeleza sera zinazopinga haki za wanaojihusisha na jinsia moja. Hata hivyo, alipendekeza kupiga marufuku huduma za uthibitisho wa jinsia kwa vijana, kuanzisha sheria za kitaifa zinazozuia majadiliano kuhusu masuala ya wanaojihusisha na jinsia moja katika shule na kuondoa ulinzi wa kisheria kwa watu wa jinsia tofauti. Msimamo huu umesababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa wanaharakati na jamii inayojihusisha na mapenzi ya jinsia moja ambao wanaona kuwa haki na uhuru wao viko hatarini chini ya uongozi wa Donald Trump. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameahidi kupinga sera hizi kupitia njia za kisheria na maandamano ya umma. Ila Donald Trump anatarajiwa kuapishwa tena kama rais wa Marekani mnamo Januari 2025. Ameonyesha msimamo thabiti kuhusu masuala yanayohusiana na jamii ya LGBTQ, yaani wanaojihusisha na jinsia moja. Katika kampeni yake ya uchaguzi alisisitiza nia yake ya kutekeleza sera alizolenga kupunguza haki na ulinzi kwa watu wa jamii hiyo. Kutekeleza mapendekezo ya Project 2025, ingawa Trump mwenyewe amejitenga na mpango huu, huku baadhi ya washauri wake wana uhusiano nao. Mpango huu unapendekeza mabadiliko makubwa katika sera za serikali, ikiwemo zile zinazohusiana na jamii ya LGBTQ, yaani wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Trump amekuwa akieleza nia ya kupiga marufuku huduma za uthibitisho wa jinsia kwa vijana na kuondoa ulinzi wa kisheria kwa watu wa jinsia tofauti. Pia ameonyesha nia ya kuanzisha sheria za kitaifa zinazozuia majadiliano kuhusu masuala yanayojihusisha na mapenzi ya jinsia moja katika mashule, hatua inayolenga kupunguza ufahamu na mjadala kuhusu haki za jamii hii miongoni mwa wanafunzi. Ikiwa sera hizi zitatekelezwa, kuna uwezekano wa kupungua kwa haki na ulinzi kwa watu wa jamii hii, jambo linaloweza kuongeza ubaguzi na unyanyapaaji, huku makundi ya kutetea haki za binadamu yanatarajiwa kupinga sera hizi kupitia mahakama, hali inayoweza kusababisha migogoro ya kisheria. Kwa kuzingatia matamshi na mipango ya Donald Trump, inaonekana kwamba utawala wake mpya utaendeleza na pengine kuongeza juhudi za kupunguza haki na ulinzi kwa jamii ya wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hii inatoa changamoto kwa wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu katika kuhakikisha kuwa haki za msingi za kila mtu zinalindwa bila kujali mwelekeo wa kijinsia au utambulisho wa kijinsia. Mimi ni Warioba Daniel.